Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Wassalatu wassalamu ala man summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi ali llah alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume na ali zake, katika kipindi kilichotangulia tumejaribu kuzungumzia kunako Ayatul Mawadda na ni namna gani wameielezea maulama na mufassirun, na tukaelezea kwamba ajru ya risala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iko katika kuwapenda familia ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ambavyo tunaona manabii wengine waliotangulia walikuwa akisema wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, na kwamba sikutakeni ujira katika hili isipokuwa ujira wangu uko kwa Mola wa ulimwengu huu. Maneno haya utaweza kuyathibitisha ndani ya Suratu Shuara, manabii wote wakisema kauli hii, lakini ndani ya Suratu Shura aya 23 Mwenyezi Mungu amweleza Mtume, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kwamba sema kuambia ewe Mtume Muhammad, Waislamu na masahaba zako kwamba sikutakeni ujira katika hili isipokuwa kitu kimoja tu, kuwapenda watu wangu wa karibu. Masahaba wakamuuliza, ni akina nani hao watu wako wa karibu ambao tumelazimika sisi kuwapenda na ni wajibu kuwapenda, ni kama ni ujra wa risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba ikiwa watu hawatofanya hivyo ina maana watakuwa wamekiuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mazungumzo yetu yatadur katika kauli na riwaya iliyopokelewa na Ibn Abbas ndani ya Al-Mustadrak ala Sahihain. Qad thabata fi hadith an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala law anna rajulan safana bayna ar-rukni wal maqam fasalla wa sama thumma laqiya Allah wa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammadin dakhala an-nar, kwamba laiti mja atakuwa ni mwenye kulazim Makka katika Baitul Haram akiwa anazunguka anafanya tawafu na kufanya ibada, akiwa ni mwenye kuswali na kufunga, lakini akawa ni mwenye kuwachukia kizazi cha Mtume, Ahlu Baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema atakuja kukutana na Mola wake hali ya kuwa Allah asiwe radhi naye. Anasema ikiwa atakufa na ataondoka katika dunia hii akiwa na chuki ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza pengine isipokuwa ni katika moto wa Jahannam. Kwa maana hiyo tunaona kwamba kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam imekuwa ni wajibu kwa Waislamu wote, bali kwa wanadamu wote kupenda kizazi hiki, na hii ni wajibu kwa mujibu wa risala ya Mtume na kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tunamkuta al-Imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i akisema, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum faradhun min Allahi fil Qur'ani anzalah Kafakum min adhimi fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lah. Twampata Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i yeye akisema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, kukupenda ninyi, asema faradhun min Allahi fil Qur'ani anzala, ni faradhi, ni lazima Mwenyezi Mungu ameiteremsha ndani ya Qur'an. Na akiwa anakusudia kuashiria aya hii, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Anaendelea kusema Ash-Shafi'i, kafakum min adhimi ash-sha'ni au al-fakhri annakum, ya kutosheni kuwa na utukufu mkubwa kwamba nyinyi, man lam yusalli alaykum la salata lah, yeyote asiyekusalieni katika sala yake basi sala yake haijakamilika. Kwa misingi hii ndani ya fiqhu Shafi'i ni lazima kuleta as-salatu ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndani ya sala katika madhhabu ya Shafi'i lazima ulete sala hii, kwa maana ali walokusudiwa ndani ya sala hii ndiyo hawa wanatajwa ndani ya Qur'an. Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi niweze kufuatilia watu hawa ambao endapo hutowasalia ndani ya sala yako haitokuwa ni yenye kukubaliwa na kupokelewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani ya maneno haya tunayapata katika Almustadrak ala Sahihain ambayo ni juzu ya pili safha 161, ni hadithi nambari 4712, na mwandishi anasema hadithi hii ni sahih. Na vile vile Adh-Dhahabi katika talkhisi yake katika hamish ya Mustadrak ala Sahihain anasema hadithi hii ni sahih. Tunapata alwalau li ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wajibun wa annahu ajru risala, kuwatawalisha na kuwapenda kizazi cha Mtume ni lazima na ni wajibu na ndiyo ujira wa risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na je, yafaa kwa Muislamu yoyote ambaye anaiamini Qur'an, anamwamini Mtume, anaamini siku ya mwisho, kukinzana na kupingana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake ya kuwa ni lazima kuwapenda watu hawa, na kisha akabaki anadai kwamba yeye ni mfasi wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, na akiwa aamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah, mtu huyu je, atafanya hivi kwa sababu matakwa yake ya nafsi na matamanio yake hayakubaliani na hayataki kuwafikiana na aya ya Qur'an? La, aelewe jukumu la kumchagua ni nani awe mfasi na ni nani awe kiongozi ni jukumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Suratul Qasas Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani aya ya 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba akitakacho na huchagua akitakacho, na hawakuwa na khiari katika amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo yao yote Waislamu lazima warejeshe kwa Mtume na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo endapo Mwenyezi Mungu amechagua fulani ndo awe mtume, basi yeye ndiye aliyekuwa na wadhifa wa kumchagua ni nani atakayekuwa mrithi wa kazi ya utume ambayo ni kueneza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inna min aula shuruti sihhati alislam huwa at-taslimu lima warada fi sharia. Hakika miongoni mwa mambo ya lazima na masharti ya Uislamu ni lazima mja ajisalimishe kwenye Sheria za Kiislamu ambazo zimetujilia kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sheria ndiyo ina hadid ni wapi tupende, na vile vile ina hadid mawadhi alhubbi wa mawadhi albughd, ndiyo inaweza kuhadid ni wapi tupende na ni wapi tuweze kuchukia. Mwenyezi Mungu asema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni uhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Allah basi mfate mtume, atakufanyeni kwamba nitakufanyeni kuyafikia mapenzi ya kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu shia khadi'una lisharia, na sisi wafasi wa Ahlul Bait ni wenye kuzinyenyekea na kuzifata sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi walai ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la nuridu bidhalika illa wajha Allahi wal akhirah, na hatutaki katika hili, katika kuwatawalisha Ahlul Bait isipokuwa ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafikio mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndani ya dakika hizi tumeweza kueleza kwamba ni kwa nini imekuwa ni lazima kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume na ni kwa nini ni wajibu kwa Muislamu kufata hili. Ni kwa sababu ni lazima, ni amri na si ombi, na sisi wafasi wa Ahlul Bait tunatekeleza sheria hii na tunafata kinachoamrishwa na Qur'an. Insha Allah, baada ya hapa tutakuja kuzungumzia ni namna gani Mtume ameuacha umma baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.